Hello mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribisha tena kwenye channel yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit na kufahamu masuala ya social medias pamoja na mafunzo ya PC. Leo mtazamaji, nataka nikuelekeze jinsi ya kuondoa hii notification ambayo inajitokeza katika screen yako pindi ambapo message inaingia kwenye app ya Messenger. App ya Messenger tunaitumia sana ili kusoma message zetu, lakini wakati mwingine ina pop up, basi message inakuja automatically pamoja na jina la huyo mtu ambaye amekutumia message. Huenda hauitaki hiyo information ijitokeze juu, lakini ikatokea, na huenda inapotokea basi huenda simu ikawa haujaishika wewe, mtu anaweza akasoma message yako. Nataka nikuelekeze jinsi ya kuzuia hiyo message isiwe inajitokeza juu pindi ambapo mtu anakutumia kwenye upande huo wa Messenger. Tafuta app yako ya Messenger ambayo ipo katika simu yako. App yangu ni hii hapa, nitaibonyeza. Baada ya app yako ya Messenger kuingia, huo ndo muonekano wa homepage ya hiyo app ya Messenger. Utakuja sehemu ya chini hapa upande wa kulia, sehemu ambayo imeandikwa menu, bonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo, utaona hizo option ambazo zimetokea hapo. Njoo mpaka sehemu ambayo imeandikwa settings, bonyeza hapo. Baada ya kuingia settings, utashuka sasa kuta hiyo setting, endelea kushuka, njoo mpaka sehemu hii hapa ambayo imeandikwa notifications and sounds, bonyeza hapo. Utaweza kuona options nyingi sana ambazo zipo on hapa. Utashuka, utashuka tena. Sehemu ambayo unatakiwa uitane off ni sehemu hii hapa ambayo imeandikwa notification previews au previous, show name and message. Kwa hiyo hii notification ita preview hiyo message yako pindi ambapo utakuwa mtu amekutumia, itakuja moja kwa moja katika screen ya simu yako ikionyesha jina pamoja na message. Kwa sasa hivi inasema ni show name and message. Wewe unachotakiwa ni kuiturn off hii sehemu au kuizima. Utakapokuwa umeizima, basi utawezesha hiyo message kuingia silently katika hiyo app ya Messenger pasipo na kuonesha katika screen ya simu yako, kuonyesha message nzima pamoja na jina la huyo mtu ambaye amekutumia. Huo ujumbe usiweze kusomwa na mtu mwingine endapo message imetumwa na akashika simu mtu mwingine. Yes, nadhani utakuwa umejifunza mtazamaji katika video ya leo. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salo the Genius, unaweza kuniita Salo ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vinavyohusiana na masuala ya tech. Usiache kusubscribe. Tukutane baadaye.